Viongozi wa muungano wa Azimio kutoka pwani mwa Kenya wameanzisha mikakati ya kuafikiana na serikali kuu chini ya Rais William Ruto ili kubuni mikakati ya utendakazi wa pamoja.
Kwa hivyo tumezungumza kama governors, tutakaa chini, kisha kama wabunge watakaa chini. Tukikaa katika kikao itakuwa mwelekeo ni mmoja, tunaweza kuzungumza, na hata pia tutafanya mpangilio maspika pia wetu wa eneo la Pwani waweze kukaa kwa niaba ya ma MCA ili ajenda yetu iwe ni ajenda moja. Na hatutaki kuanza kuzungumza mambo mingi, lakini we want to focus one on the issue of the Hustler Fund, we want to focus on the issue of the blue economy.
Mikakati ambayo kulingana na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir haitohujumu misimamo ya chama bali kuafikia maendeleo yanayolenga kutekelezwa na serikali kuu mashinani, hatua ambayo imeonekana kuungwa mkono na viongozi walio ndani ya muungano wa Azimio wakiwemo wabunge na wawakilishi wadi.
Kwa hiyo tumeungana, tumeshikana, kando na kuangalia vyama, sisi tumeshikana kama wabunge kutoka Pwani kuhakikisha tunafanya juhudi maendeleo yaingie ndani ya mkoa wetu wa Pwani.
Na viongozi wa Pwani kuungana ni vizuri zaidi, kwa sababu wao wakitengana tunaumia ni sisi, si wao. Kwa hiyo mimi nimesema nimewasifu sana kwa uongozi wao na waendelee, kwa sababu Mombasa tutaka ibadilike na Pwani nzima.
Katika kikao na wanahabari, Nassir vilevile amelitaja tatizo la mishahara wanayodai wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa kama changamoto kubwa, huku akiahidi kulitatua, huku akishinikiza kuwepo kwa mpango wa kufanya ukaguzi wa wafanyikazi kutambua iwapo kaunti ipo na wafanyikazi gushi.
We have written to the Public Service Commission, wakatuelezea ya kwa sababu ya kuchelewa ni kwa sababu ya vetting of PSs, but now that they have finished, they are considering coming to do this human resource audit by the end of this month.
Ni hatua ambayo wakazi kaunti ya Mombasa wamemshinikiza Gavana Nassir kuwajibikia masuala ya wananchi ili kuwakwamua kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Muda mfupi tukiwa tutafanya bidii, basi Mungu akipenda tutatoka kwenye matatizo, lakini sioni kama kuna jambo la kunung'unika, kwa sababu ni dunia nzima hali ya kiuchumi sasa hivi ni ngumu.
Kwa hii aliyoahidi ishalipika, basi 100% ni garantia kwamba hii pia nayo italipika. Sisi tayari kama ma MCA tangia tuingie hatujalipwa, lakini sababu ya kunung'unika hatujaiona kwa sababu uchumi wa Kenya twauelewa.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.